Kati ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu wamekisikia. Maneno yalisikika kutoka kwenye wimbo mmoja wa msanii kutoka nchini Tanzania. Wakati huo Ademola Lookman akipokea tuzo yake ya mchezaji bora wa CAF mwaka 2024.
Winner is Ademola Lookman.
Hakika amechaguliwa. Amechaguliwa kati ya washindani wake aliyoshindanishwa nao akiwemo Ronwen Williams, Serhou Guirassy, Achraf Hakimi na Simoni Adingra. Huyu ni Mnigeria aliyezaliwa Oktoba 20 ya mwaka 1997 pale London nchini Uingereza, akiwa mmoja wa wachezaji wachache wenye uraia pacha. Hana wasifu mkubwa kama wengine walio na mafanikio kama yake, lakini kwa sasa yeye ni mkubwa kama wao. Alianza kupambania ndoto iliyokubwa chini ya jua mwaka 2008 pale Waterloo, kabla ya mwaka 2013 ndoa yao ya miaka 6 kuvunjika na kutimkia katika timu ya Charlton Athletic. Mwaka 2017 Everton ikamkaribisha katika maeneo ya wauza kahawa yaani Toffee, akicheza michezo 36 na kupachika bao moja tu. Na hapa ndiyo mikopo ikaanza rasmi, yaani 2018 akatolewa kwa mkopo kwenda RB Leipzig, akaingia katika vita michezo 11 na kupachika mabao 5. Wakampatia miaka mitatu zaidi akimenyana katika michezo 11 mingine bila goli lolote. Nao wakasema yaishe, wakamtupa kwa mkopo kuelekea nchini Uingereza. Klabu ya Fulham ikampatia michezo 34 awapatie magoli, naye akawapatia 4 tu. Wakamtoa tena kwa mkopo kuelekea Leicester City, huko akajipapatua katika michezo 26 na kupata mabao 6. Maisha yanakwenda kasi sana. Leicester City nao wakamuuza kuelekea kule Italy kwa Papa Francis mwaka 2022, na klabu ya Atalanta ikampokea kwa usemi usemao mgeni aje mwenyeji apone. Hakika Lookman akawa tiba sahihi kwa klabu hiyo ya Atalanta. Katika michezo 75 akawapatia magoli 32. Wengi wananena kuwa tukutane mwakani, kwa maana mwaka huu umewashinda tayari. Hali ni tofauti kwake Lookman, hakuhitaji mwaka mwingine ili dunia imfahamu. Katika fainali ya UEFA Europa League dhidi ya Bayer Leverkusen akafunga hat-trick kutamatisha safari yao katika mashindano hayo na kuwa mabingwa, huku Ademola akiingia kambani mara 5 na kuwa mwanadamu wa kwanza kufunga hat-trick kwenye fainali za UEFA Europa League. Jambo la kustaajabisha ni kwamba tangu akiwa na miaka 19 hadi 21 amecheza katika timu ya taifa ya Uingereza, lakini mcheza kwao hutunzwa. Akarudi kuchezea Nigeria akiwa na miaka 22 mpaka sasa. Kwa kipindi kifupi tu tayari ameingia katika vitabu vya historia nchini Nigeria kama mchezaji wa tatu kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa Afrika, akichukua tuzo hiyo mwaka huu 2024 jijini Marrakesh nchini Morocco. Sio kinyonge hivyo, hata kielimu shujaa Ademola Lookman yupo vizuri. Amefika mpaka elimu ya juu ya chuo kikuu, tena katika chuo cha kidini cha Mtakatifu Thomas nchini Uingereza. Wakati wewe unatumia kabati kuwekea nguo, basi jua Lookman ana vya kuweka kwenye kabati tofauti na nguo. Tuzo mbili za mchezaji bora wa Atalanta, tuzo ya mchezaji bora wa Afrika 2024, timu bora ya Afrika mwaka 2023, pia timu bora ya CAF 2024 na nyingine kadhaa zipo kabatini. Si mwingine ni Ademola Lookman, mtoto wa familia ya bwana na bibi Orajade Lookman, aliyegeuka lulu katika soka la Nigeria, Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa mchango na mafanikio yake, anakwenda kuhamasisha vijana wengine wa Kiafrika kupambania ndoto zao, akiwaaminisha kuhusu jasho lao la juani litapoozwa kivulini, tena kwa nderemo na vifijo vyenye maana ya kuwa
Don't let your failures weigh you down, that they break your wings. But in fact, turn your pain into your power and continue to fly. God bless.
Anaheshimika. Basi nami na kupatia tuzo ya kunitegea sikio lako kuanzia mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii. Endelea kuwa nasi. Mwandaaji na msimuliaji wa hii makala ni mimi Jerald Kadinya wa Unique Media Michezo.